Aliyeponywa amesimama pamoja nao, hawakuweza kusema kitu. Hivyo waliwaamuru watoke nje ya baraza mkwe mahakamani, nao wakabaki ndani wakizungumza kwa faragha, wakaulizana, tufanye nini na watu hao? Kila mtu anayeishi Yerusalemu anajua ya kwamba muujiza huu wa ajabu umefanyika, nasi hatuwezi kukana jambo hili. Lakini ili tupate kuzuia jambo hili lisienee zaidi kati ya watu, tuwaonyeshe wasiongee na watu na mtu yeyote kwa jina la Yesu, na tuwatishe. Haleluya. Majibu ni kweli. Lakini Petro na Yohana wakawajibu, amueni nyinyi wenyewe kama ni sawa mbele ya Mungu kuwatii ninyi kuliko kumtii Mungu. Kwa maana hatuwezi kuacha kusema juu ya mambo yale tuliyoyaona na kuyasikia. Basi hao wazee wa baraza wakawaonya na kwa ukali zaidi, halafu wakawaacha huru. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, maombi ni kupambana vita. Tanisheni, hauwezi kufika mahali kumiliki kama hujapambana vita. Sababu tangu kutoka enzi ya Yohana Mbatizaji, maana yake ndio misingi ya Kristo Yesu. Ufalme wa Mungu hutekwa na watu wenye nguvu. Kwa sababu tunaposema ufalme wa Mungu hazungumzi habari ya kule mbinguni. Ufalme wa Mungu ni the way sasa tulivyo hapa. Nataka mtu afike mahali aenjoy wokovu wako, ni pale ambapo umefanikiwa. Unasikia anapenda wokovu wako. Lakini wokovu wa kupigika huwa hapendi. Mnaamini jamani? Yaani kama wewe ni wokovu lakini umepigika, wokovu wako hautamanishi mtu aina yoyote. Mtu mmoja, mtoto wa mtu mmoja akasema, yaani ni habari ya uchungaji sasa nisikie. Hata kwa nini kusikia kabisa. Sasa nikawa nikatafuta ndio kujua kwamba kweli amesema hivyo. Akasema yaani unajua anapoongea hivi na maana alafu huwa sitaki utani. Nikamwambia hebu niambie rafiki yangu, gusa hapo. Anambia yaani maisha ya uchungaji, baba yetu ni mchungaji, tulipigika. Inapikwa ugali wa kilo moja, tuko wengi nyumbani. Hatushibaki. Wewe shangaa umelala kwenye kitanda, anakuja mgeni, mnashushwa mnalala chini ili mgeni alale kitandani. Maana hakuna kitanda kingine. Kwa hiyo maisha yeye akayakopi, akayachukia kuliko maelezo. Tena akasema kuna saa nyingine siamini kama kuna wokovu. Mwana wa mchungaji. Umeona? Na kuna walokole wengine wanajua kwamba kupigika ndio slogan ya kilokole, si kweli. Mimi sina Mungu namna hii. Mimi siamini kwa sababu kupigika, mimi siamini kupigika, siamini. I don't believe that. Na huwa napiga vita kuliko maelezo. Na lazima nitafanikiwa, nitakuwa popular. Lazima nitafanikiwa. Mpaka nishangaze raia wa kawaida. Na naamini wana wa hapa ndivyo itakapokuwa. Hata akitokea mjinga mjinga mtampiga kibao mwashe kwa akafanye kazi. Mungu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa nini naposema Bwana Yesu asifiwe, lakini mazingira yako yenyewe sasa Bwana asifiwe, mazingira yako. Sasa kuna mazingira mengine akifanikiwa anakuwa machoyo. Kwa anazidi kuwa tu maskini. Najua mlokole mchoyo sio mlokole huyo, huyo ni tapeli. Acha niwaambie ukweli. Na mlokole anakuwa kufanikiwa, yani hata kuachia soda ni ngumu. Nawaambia ukweli. Yaani kutoa nguo yake, nenda kwa nguo yake kwenye ana kigauni cha mwaka 2006 kiko ndani ya kabati. Jamani sioni, jamani mnayo hapa. Anapaka vinyasa. Kuna kaptula ambazo wakata anaandika nje kutoka maana ni kinyasa. Huo ni umaskini. Kwa hiyo kufanikiwa, najua tena inasema tupa mbegu juu ya bahari, samaki wale wafurahi, alafu Mungu naye akufurahisha. Nani hasa atupe? Ni michoyo kuliko maelezo.
Yaani ukienda kwake atapiga porojo hata chochote kile. Kwa sababu sio pale kwa ni mchungaji, kwa ni apostle, lakini akija na mwingine hata hajigusi hata. Ndio maana ndio vyanzo vya umaskini wako wewe. Mtu mchoyo siku zote huwa ni maskini. Mtu mwanana ni yule mtu ambaye amebarikiwa. Maana yake ametapanya, amewapa watu haki. Haleluya, kuwa na vingi. Amezuia kuwazuilia watu haki kuwa mhitaji. Ndio mahesabu ya Biblia. Mtu anayetapanya anasema huyo mtu haachi kufanikiwa sana. Mtu anayezuilia watu wasiwape watu anasema haachi kuwa nini? Mhitaji. Maana yake hiyo ndio hesabu ya kibiblia. Mtu mtoaji ni mtu mwenye vitu, atapata vitu vingi. Mtu ambaye ni mnyimifu, mchoyo ni yule mtu ambaye yani maisha yake ni ya ulofa A mpaka Z. Hata ukichukia hamna shida. Acha nikufundishe. Ogopa mtu ambaye kumwachia mtu 10,000 mpaka moyo unamgunda. Kuachia sadaka 20,000 hapa ama 5,000 sadaka. Yaani toka amezaliwa kiroho yeye hajawahi kutoa sadaka 10,000 toka ameokoka. Yaani toka umeokoka hujawahi kuachia 10,000 sadaka. Hivi jishangae. Yaani toka umepokea Yesu hujawahi kuacha sadaka ya yale ukaacha 10,000 mna. Nasikia SOMO tu yako. Yaani kula yangu ya wiki. Utasikia kufanikiwa tu kwa wengine wakishuhudia. Utasikia tu kwamba namshukuru Mungu, nina kiwanja kwa Morongo. Namshukuru Bwana, nina katiti kiwanja. Namshukuru Bwana, nina semea. Namshukuru Bwana, ninacho sikwandeti. Sio kwa sababu anawaingia, anaye Yesu. Yesu amefanya. Yaani wewe tangu hata 10,000 ni mbali, 5,000 kuachia sadaka ya hiari. Hata ukisikia mtu akipiga propaganda ya shida na umesikia, huu hujui kwa nini amesema. Mungu ameruhusu aseme usikie, alafu ujipime, ujibebe. Imagine. Alafu unamwacha tu kimya kimya, hata hujaongea kitu. Alafu kila siku niwakuliaga, mimi jamani, ni masikini, mimi jamani, mimi Bwana, mimi. Wewe ni wa stori mingi tu. Manake medulo yako iko giza ndani. Iko giza ndani. Yaani huwezi kupiga, alafu mnafanikiwa tu kidogo mna. Unajua Mungu ni wa ajabu wewe. Anakuachia just mate kidogo tu. Unaanza kuwa katika hali ambayo ni nzuri. Yaani ndio umekuwa morufel. Akili hauna kabisa. Umebadilika mpaka ongea. Kama tu umeolewa hata ukesha ni ngumu na kufunga ni ngumu. Maana umeolewa na sasa nafsi yangu kula kunywa. Mungu awe msaada kwetu. Uwe mtakatifu ukiwa nyumbani, ukiwa njiani, ukiwa mbali, ukiwa wapi safarini, uwe hivyo. Kwa hiyo kwenye kule kuomba lazima uwe mpiganaji. Petro alifika mahali akawa ni fighter. Unajua shangaa tu aliyempeleka Petro mahakamani sio ndugu aliyeponywa, la hasha, sio binamu yake hata, wala si aliyeponywa na kutukia tena. Yule aliyeponywa akawa na support, wakaenda naye mpaka mahakamani kwamba kama mnaenda kufungwa tufungwe wote, maana yake huu muujiza ni kabambe. Kwa na akili mpaka nimempenda jamani, wa huyu alifanya muujiza. Yuko mahakamani na Petro msambamba. Apostolo wa Kristo wa leo tena akisema kwenda mahakamani kwa ajili yake, anaenda kwenda kule Roma. Hata kiuo muda tena. Fikiri tu. Petro lakini alifika akasema, jamani, huu ni muujiza Mungu amefanya kupitia sisi, kwa hiyo lazima tusimamie na tujibu ipasavyo. Mkwala tu wa mwenyekiti wa kijiji akikupiga tu mkwala, tayari unaweza kuyeyuka. Wewe mwenyekiti wa kijiji, wewe ndio bosi wake. Wewe ndio bosi yake, bosi wake.
Mtendaji wewe ndio bosi wake. Akija kwako atakuwa fikimani, anakuja akiwa shakeable. Lakini wewe unakuwa shakeable, yeye anakuwa unshakable mbele yako. Mungu awe msaada wetu. Nasoma vizuri sana ile somo. Hebu turudie tena labda andiko lingine. Matendo ya Mitume sura ile ya 9. Ujifunze kitu kingine mahali hapo. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 29.
Akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani,
Akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi na Wayunani, nao wakajaribu kumuua.
nao wakajaribu kumuua. Lakini ndugu walipopata habari, wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso.
Ndugu walipopata habari, wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende zake Tarso.
Basi kanisa
Wakati huo kanisa likawa na amani popote katika Yudea na Galilaya na Samaria.
likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka
Lilijengwa na kukua katika kumcha Bwana
katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
na faraja ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kidogo niongee kabla tuendelee mbele. Angalia kanisa walipokugusiwa Paulo, si walisikitika, walikusanyika wakapata amani, wakiendelea kuomba kwa pamoja, kwenda katika Wayahudi, Samaria na pengine pengi, wakaendelea kuomba. Yaani mtu mmoja anapata shida, kanisa watu wanaacha manyumba yao, wanakuja kanisani kukesha usiku na mchana. Na watu wa leo kila mtu anawaza atapika ugali namna gani. Anasema sitaombeni asije akanipiga kibao, acha nikapike mimi. Naye sasa deni maana deni anatoka na kile anaanza kugombeza. Naye yaani mambo kadha, yaani kila namna mtu anaweza akajitetea. Kumbe ilikuwa jambo likitokea, kanisa linaacha mambo mengine, linakuja ndani ya hema la kusanyiko, wanamlilia Bwana wakiwa na amani, ili Bwana asolve tatizo hilo. Na je, la leo kulikuwa na mfuasi mmoja mwanamke mjini Yopa aitwaye Tabita, kwa Kigiriki ni Dorka, sio Dorcas, anaitwa Dorka. Na huku mkaandika hii maana yake paa. Huyo mwanamke alikuwa akitenda mema na kuwasaidia maskini daima. Akitenda nini? Mema na kuwasaidia nini? Maskini. Wakati huo ikawa kwamba aliugua, watu wakaosha mwili wake. Kumbuka kwamba kuosha maiti ni kitendo cha nini? Cha mwisho kwenda kufanyaje? Kuzikwa. Wakalaza katika chumba godoro gorofani. Yopa si mbali sana na Luda. Kwa hiyo wafuasi waliposikia kwamba Petro alikuwa Luda, wakawatuma watu wawili kwake na ujumbe, njoo kwetu haraka iwezekanavyo. Basi Petro akaenda pamoja nao. Alipofika alipelekwa gorofani katika kila chumba, huko wajane wengi walimzunguka Petro wakilia na kumuonyesha makoti na nguo ambazo Dorka alikuwa akitengeneza wakati alipokuwa hai. Petro aliwatoa nje wote, akapiga magoti akasali akisema. Akisha akageukia ile maiti akasema, Tabita, amka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akaketi. Petro akamsaidia kusimama. Halafu akawaita wale watu wa Mungu na wale wajane, akawakabidhi kwao akiwa mzima. Habari hii na tukio hili lilienea kila mahali huko Yopa, na wote wengi wakamwamini Bwana. Petro alikuwa siku kadhaa huko, alikaa siku kadhaa huko Yopa, akiishi kwa mtu mmoja mtengenezaji wa ngozi aitwaye Simoni. Mungu asifiwe sana.
Kanisa lazima lifae, na si kila anayekufa anakufa katika Bwana. Vifo vingine ni kwa utukufu wa Mungu, lakini nani sasa yule ambaye atadhihirisha utukufu wa Mungu dhidi ya kifo cha mtu mmoja? Vifo vingine vinakuja si kwa mapenzi ya Mungu, itakuwa kanisa lisimame liweze kuapil habari ya kifo hicho ili Mungu ajitukuze. Lakini leo tunakuja kwenye kusanyiko katika lengo moja, nia mbalimbali. Kila mtu anasema na nia yake, ana business zake. Na kutokea jambo la ishi ya mtu mmoja, lazima kanisa lifike mahali lishikamane. Sasa nakuja hapo. Je, kama paa huyu alikuwa mchoyo? Kumbuka alikuwa anasema alikuwa ni mtu mwema, anagawa watu, anagawa vitu kwa nani? Wewe unakumbuka na kitu gani? Mwambie mwenzako unakumbuka na kitu gani, unakumbuka na kitu gani? Yesu kamwambia mwenzako, unakumbuka na kitu gani? Na uchoyo eh? Oh, asante. Yeah. Manake alipokaa kama roho dada, maana maiti huoshwa, wakamuosha, wakamweka sawa namna ya kwenda kuzika. Lakini akasema huyu mtu hebu tumtoe kwa Petro. Leo kule mtaani kwetu ukaitwa mtu amezimia. Unawahi wapi? Kumbe hujui kule mtaani wako wewe ni mchungaji kule mtaani kwako. Alivyo baba ndivyo mwana alivyo. Ndivyo ndivyo kweli? Au ni uoga uoga tu? Mchanga umekaa miaka ngapi hapa? Umekaa miezi mingapi hapa? Na tuna uchanga miezi miwili. Na uchanga wa miaka miwili. Unakula kama mtu wa ngoma lakini ugua. Fine, na miaka mingapi ukiwa hapa wewe? Ifike mahali wewe ni mtu wa vita. Sasa niwaambie ndugu zangu, from kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna ambacho kimetokea tu pasipo kupigania. Nipatie mtolee mfano hata moja ambayo haijapiganiwa. Haipo. Na hakuna kitu kibaya wakati unavushwa mahali fulani ukawa ni mtu ovyo. Kile unachokifanya kinakuwa ovyo. Kwa nini? Kwa sababu ya msingi uliojenga. Ni kama wewe ni mahiri, utafanya kwa ni vya kimahiri. Na hata kama akitokea mtu, itajengeka historia kwamba aliyefanya mambo haya ni fulani. Kwa hiyo unaacha good history kutoka mtaa ulipo mpaka kwenye mtaa ambako umehamia. So unakuwa mpangaji, unaacha harufu mbaya mahali ulipo pale. Natukana watu, najibu watu vibaya, wewe ni mikorofi, hatukusikia. Unajua mpangaji ambaye ni mkorofi, lakini hutasikia kiroho siku moja, utasikia sauti ya kuomba. Jamani, si mpo eh? Yaani kusikia sauti ya mimi naomba kimoyo moyo, maombi ya moyoni. Wacha ujinga, hamna mlokole anapata maombi ya moyoni. Sisi huwa tunapaita kuliko maelezo. Yaani ukificha mlokole ndugu yako afichikaki. Ataomba ika ika ika, utasikia ika ika, anasahau ika, utasikia amepaza mpaka kule. Na wewe ulikuwa umemficha. Mimi hapa hala kama nyao zile za baridi. Haombi. Haombi. Tikishaingia basi nafikiri nyau kimejenga. Unajua nyau, ukiona nyau amekaa kwa baridi huoni mkia wake uko wapi. Anaona ambaye anaweza akaufiringisha akaingia kwenye miguu, utaona mahali ilipo. Unasikia nyau Lazima uwe mpiganaji. Lazima upigane ndugu yangu. Yaani lazima uwe ni mtu ambaye unafanya maombi ambayo ni ya fighter. You have to fight. Haupati tu hivi hivi. Kama ni kazi, yaani hiyo kazi kamata, ng'ang'ana. Ndio nakwambia mtu sasa hivi anakuambia unajua wewe una kazi unalipa kwa sababu ulipoingia umejisahau. Unajua kuna kazi ambayo ukiingia ina mapochopocho mengi. Unakula time yako. Saa zingine pia Mesha na kina Belshaza wote wengine walipopewa vyakula vizuri vya mfalme, wakasema jamani, leo na hata vya mfalme, wakaingia kwenye prayer. Wengine wanasema namna ambao wanakula vizuri, hakuna maana wengine walikuwa wanafunga sasa wale walikuwa wanafunga. Ni kwa sababu leo hakuna, leo tufunge mchana kule baadaye tufungue baadaye jioni. Ni kwamba tuakipo tuwe vya mchana hamna. Kwa hiyo anaingia kwenye lift ya maombi. Unataka kujua ni kweli Mungu anafanya, angalia sana alipokuja kula mahali ambapo anaona kunywa, umwangalie. Hawezi kuacha mpochopocho. Mungu awe msaada wetu. Akasema jamani, mmefika kama waenda fungua fungua nayo. Sio wacha tukiliwe. Eti jamani huku kuku. Nifunga tafungua nayo baadaye. Wenzako anafunga anaficha vyakula. Jamani simpo hapa eh? Yaani saa nyingi mnafunga, mna invest kwanza, nikifungua sasa baadaye naweka pembeni pale. Sasa kile anafunga mume akaweza kutukua unasema wewe ficha nitafungua nayo baadaye. Viachane navyo. Jali hii mambo ambayo unaipiga wakati wa maombi ya vita, na Mungu anakwenda kukuonekania. Kristo Yesu alisema vitu. 19 mstari wa 8, Matendo ya Mitume. Mpaka wakati wa baridi.
Akaingia ndani ya sinagogi
Akaingia ndani ya sinagogi. Nani huyo?
akanena kwa ushujaa
Akasema kwa ushujaa.
kwa muda wa miezi mitatu,
Mfululizo miezi mitatu.
akihojiana na watu
Akihojiana na watu
na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu.
na kuwavuta sana juu ya ufalme wa Mungu.
Lakini wengine wakaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano.
Lakini wengine walikuwa wakaidi, wakakataa kuamini, wakaanza kuongea vibaya juu ya hiyo njia ya Bwana.
Basi akaondoka akawaacha,
Hapo Paulo alivunja uhusiano nao, akawachukua pembeni wale wanafunzi wake.
akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja mmoja, jina lake Tirano.
Ndiyo. Turano.
Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi wa Wayunani.
Ndiyo. Hapa ni kwamba Paulo alikuwa anahubiri Injili, baadaye watu wakamwelewa, baadaye watu fulani wa tajiri mmoja wakaanza kuiga mambo ya Paulo. Hebu soma tena kidogo hapo.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Akafanya muujiza ya ajabu kwa mikono ya Paulo.
kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa
Anjifu zikaletwa na nguo zingine, ndiyo.
leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Ndiyo.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, msikiano baadhi ya wenye kutangatanga nao ndio wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la nani?
nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo,
La Bwana Yesu juu ya wale na pepo, wakisema na waapisha kwa Yesu yule, yaani maana kama hawamjui Yesu yule anayejua na Eva.
wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Ndiyo.
Walikuwa wana saba wa mtu mmoja
Walikuwa na saba waskewa, Myahudi kuhani.
Myahudi kuhani, waliofanya hivyo.
Walifanya hivyo.
Myahudi kuhani mkuu waliofanya hivyo, yule pepo mchafu akawajibu, akawaambia, Yesu namjua
Yule pepo mchafu akawajibu, akawaambia, kama ni Yesu, sio namfahamu Yesu. Unajua pepo wanamjua Yesu. Wana wa Mungu wenye ufahamu ambao ni muhimu. Pepo anamjua nani?
na Paulo namfahamu.
Lakini Paulo anafahamika.
Lakini ninyi ni nani?
Lakini yeye ni nani?
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili,
Akawarukia wale wanaosikiwa, akawaweza, manake akawaangusha chini, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile wakiwa wamevuliwa nguo zote na kujeruhiwa, wakafukuzwa mpaka masokoni.
akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana.
Pepo ndugu yangu. Wakawashika, wakawaangusha chini, wakawavua nguo zote. Alafu ghafla akaanza kufura nao mpaka mianzini. Hebu niambie, kuna kina pepo, toka pepo, toka, toka, toka. Wewe anaamka anakuangusha chini, anakuvua nguo zote, anakutoa bara, pita njia ya mianzini, huyu huyu, nenda mpaka sokoni, huyu mpaka saa moja.
Tulia mtamu.
Yaani wa filamu, ukiangalia filamu hiyo ni filamu ngumu sana kidogo. Lazima usase nguvu za Mungu za Kristo Yesu. Uwe ni mtu ambaye ni fighter. Maana yake kaa tayari kuvuliwa nguo, siketi huyo chini, kibilauzi kule, hai na kimfuko hiyo, huyu huyu nduki. Alafu hataki kuingia pale pale getini kwenu, anakuzuilia getini, unaelekea huko kwengine huko, huyu.
Zamani ilikuwa ni nguo za mwilini unavuliwa.
Na hata za mwili inaweza kuvuliwa pia. Kuna mtu mmoja alivua suruali awepo mtu amewacha akavua suruali kama mtu amewahi haraka. Kwenye mkutano mtu alichukua suruali fupi, aliwahi haraka akawahi haraka hiyo nguo. Sasa wewe usiombe. Sasa zako anafunga, wewe endelea kumangamanga tu. Si unaambiwa njoo Jessica hivi, tusaidie pepo sema mama. Njoo Jessica mamangu. Kemea na shida yake. Alafu wanaokuambia kemea wapi kwa ule mlangoni. Sana wai blauzi, wao wanakimbia nduki. Mungu awe msaada kwetu. Sasa wenzako wanafunga funga na wewe. Sasa soma la Mungu na yeye soma, maana kuna saa itatokea issue ambayo ni wewe mwenyewe. Sasa unakuta kwa mama huko akatokea kumbe binti na pepo hapo na ukawa huko peke yake, alafu kwa hiyo mlangoni wa pepo. Muanze mapambano sasa. Mpaka watu waje wafike, ndugu yangu umekuwa nyama tu. Nguo zimevuliwa zote, umekwaruliwa uso kuliko maelezo. Unasali wapi kwa Pastor Evans? Niishie kwa leo hapa juu ya maombi ya vita. Mungu atupe nafasi nyingine nitakufunza somo hili. Mungu asifiwe.